Mwenyewe nimekuambia mara ngapi, hii si kanisa. Kanisa ni zile mulitoka. Hapa ni kwa kijeshi, hapa ni kwa wanajeshi. Nimeishi nikiwaambia hiyo, nimeishi nikiwaambia watu kwa TV, kanisa ni zile, mrudi kule mlitoka hizo kanisa mkakalie viti. Hii ni jeshi, ni jeshi ya kukomboa. Na ndipo kila mara nasikiaga naumia moyo nikikumbuka kule nilitoka. Hivyo amesema upcoming preachers, umesikia nikiwaambia stop. Ukisikia na kwa Mungu anakuambia ukahubiri, usiende mpaka aconfirm, sababu kuna roho nyingi zinaita watu. Nikakwambia ukisikia sauti nakwambia enda ukahubiri, kwanza mwambie wewe ni nani, I want you to confirm to me. Maana saa hizi watu wako na wito, kila mtu ako na wito, na ni mapepo zinaitana. Yes, they have their own masters. They can call. They can give. Anaitwa Bar Jesus. Ba watu wameenda, hizi doa zinavujika. Hata ni doa gani? Ni wakora tu Mungiki. Mwingine ameniambia juzi, ule alinipigia simu, umechukua msichana wa mtu umekaa naye miaka 7, hata uwezi pelekea baba yake hata sukari kilo 2. Wauaji hawa, na mnazaa kama takataka, mnazaa wakora. Utazaaji mtoto wa kwanza, watoto watatu, bila hata kwenda kuona mkwe wako, kumpa hata kikombe ya maji, na mnasema Bwana asifiwe hapa kanisani. Waongo. Jumapili msikuje hapa.
Nisome nisisome? Nisome nisisome? Nisome nisisome?
Na wewe ni kama hauna masikio.
Finance Bill Section 2824 paragraph 1.24. Kwanza, bei ya mkate inafaa iwe 20 bob. Bei ya mafuta ya kupika, sababu mafuta ndio tunatumia sana sisi. Hatuna diabetes, hatuna ugonjwa ya kuhara. Mafuta ya kupika 10 liters kuanzia next month itakuwa 200 shillings. Bei ya sukari, sababu sukari tunakunywa sana, sukari kilo 1 itakuwa shilingi 150. Sisi tunaambia serikali ya Mheshimiwa William Ruto, advisors wanakuadvise wanataka kuua Wakenya.
My God.
Mimi niko ready. Ulisema pesa ina mature kwa account. Ikisha mature nipatie yangu niende Uganda. Kwani ukiwa na 1,000 uko na milioni 1. Wewe ni bilionea.
Unajuaje?
Mimi naongea na Ndindi Nyoro, naongea na mtu kama Oscar Sudi, naongea na mtu kama Farouk Kibet. Hao ni wanaume na ni Wakenya wenye tunawajua.
Sio kusema
Ndindi Nyoro, Farouk Kibet, Kimani Ichung'wah, advice president. Vice president. Hapa kuna Gachagua, nitakupiga kofi.
Pole pole pole.
Idiot, criminal thief. Criminal thief, criminal.
My God.
Tafadhali, hii bill ni kubwa sana kuliko sisi. Kama tulikosea mtu kama wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto atusamee.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga wako imepita.
We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha. Tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our
Pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine.
I can't accept.
In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Mtu amemea ndevu anakuja kusema ati wasichana wauawe. Kumbavu wewe.
Mimi kama Nuru Okanga siwezi toa pesa 2027 apaki virago aende nyumbani na timu yake yote. Ruto akirudi huko tamu ingine, my friend, hiyo ni kufinish kumalo.
Unajuaje?
Mwanaume akikutumia pesa kula.
Kichwa kando.
Hiyo ni sawa.
Ni ukumbafu.
Mimi kama Nuru Okanga siwezi toa pesa kusomesha msichana from university, from form 4 mpaka university amalize aniruke. Hiyo ni kichwa kando.
Ni ng'ombe ya wapi?
Msichana, mwanaume akikutumia pesa, kula.
My God.
Bwana, tuheshimu wasichana.
Really?
Si ndio?
Kichwa kando.
Hiyo ni sawa.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Kwa serikali ya Ruto tumekuwa na mauaji mingi sana.
Unajuaje?
Wanaume wanasomesha wasichana. Mtu unaenda mjengo, msichana amechukua kosi ya walimu, unang'ang'ana, unalipa school fees, pocket money, kila kitu. Hata amemaliza sasa, ameona amemea matako, anakukataa.
My God.
Kitu mbaya. Wasichana wanakufa ovyo ovyo. Na mtu amemea ndevu anakuja kusema ati wasichana uwawe. Kumbafu wewe.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking.
Kitu mbaya. Ruto akirudi huko tamu ingine, my friend, hiyo ni kufinish kumalo.
Unajuaje?
Wewe nyamaza, nyamaza.
Moses Masika Wetangula. Kumbafu wewe.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Duniani ni hapa hapa tu. Na nilisema William Samoei ni mjanja. Anajua na watu wa Western ni wajanja pia.
Mambo bado.
Wakikuja kwa table wanakujaga wengi.
Kwa nini?
David amekuja. Weta amekuja. Na Ruto ni mjanja. Anasema muweze kuja kwa meza watu wangapi? Wawili. Lazima nimalize mmoja.
Hakuna mwenye hajapora hii nchi. Suluhu. Suluhu. Ata anaambia Ruto aende Tanzania msaidie kwa mambo ya corruption. Yaani unachukua fisi iende ilinde mbuzi. Ruto mwenyewe ndio very corrupt. Mwenyewe ndio mwizi.
Unajuaje?
Ameiba Kenya inanuka. Tanzania, kabilianeni na mashida zenu.
Anaongea ukweli.
Mkileta Ruto kwa table yenu ya corruption, Tanzania imeisha. Sasa afadhali sisi tumezoea kulia.
My God.
Nyinyi hamna watu wa kuongea. Nani hajawaongelea? Mko na wakina Diamond wale wanakulwa nyuma, wanarudi hapa kufanya ujinga.
My God.
Wanaimba, wanashuka kwa ndege kama wamekuliwa nyuma. Wakina Diamond ndio mmetegemea Tanzania, mashoga wa kukuliwa nyuma. Juzi amekuliwa nyuma akakuja kusema anataka ndoto yake, anatamani kuwa tajiri ulimwengu mzima kwa kukuliwa nyuma.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kumbavu wewe Diamond. You are very useless. You are very useless person. When mwanaume is drinking nyuma hivi, you are stupid. Go and sleep. And Ruto, usijaribu kutuletea hiyo mswada yako ati uende miaka 7 na miaka 5 imekushinda. Sisi tunataka Ruto 2027 apaki virago aende nyumbani na timu yake yote. Huo ulitoka Azimio na huko UDA utaenda na yeye. Huo ulitoka ODM na uka hapo utaenda na yeye. Sisi sasa hatutambui kufa makanga, kufa dereva. Mpaka Raila anguke. Yote. Yote.
Supposed to be killed through poisoning.
Uongo hiyo.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Kishaga aende nyumbani, Kishaga anasumbua serikali.
I don't feel safe.
Nataka niambie Rigathi Gachagua. Hii story unatuletea ati uliwekewa simu sijui wapi, sijui ukawekewa sumu wapi. Hiyo ni story ya Bunwasi. Wewe Senate imemalizana na wewe, pack and go home.
Napenda kukula aje unawekewa sumu.
In Kisumu.
Umekucha.
Undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it.
I can't accept.
And one of them tried to poison my
Anauliwa ni ng'ombe. Hata Gachagua angekuwa kitu ya kukula. Gachagua akiuliwa unaweza kula nyama yake. Na DCI anajua alikuwa anataka kuuliwa. Mshike mweke ndani, atuambie nani alikuwa anataka kumuua.
Ai, hapana, no, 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 no.
Haki ya Mungu ni mambo gani? Si ndio?
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali.
Weka kwa lungs.
Shenzi sana. Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Aniruke. Hiyo ni kichwa kando.
Ni ng'ombe ya wapi?
Msichana.